Entertainment.
Of course, na infotainment huwa hatuna dogo.
Unajua?
Na tumechukua vitu vya kutosha kabisa, tumeona the way ambavyo wasanii waliweza ku have fun pia kupitia tamasha la Kizimkazi, au sio bana?
Of course. Mengi yamejiri, watu mbalimbali tumewaona, unajua ilikuwa sio poa of course.
Yeah, of course tumemwona Mama Kizimkazi kama ambavyo yeye ndo ametengeneza ile Kizimkazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mama Kizimkazi.
Tuliona wasanii tofauti tofauti ambao waliweza kushiriki ile tamasha. Wa vibe ilikuwa ya kutosha, sio?
Yeah. Bana, vibe ilikuwa sio poa kwa sababu watu ni shazi, alafu masuperstar wa kutosha mzee wangu, unajua.
Hatari. Wa kutosha kabisa.
Lakini pia tulipata bahati ya kushuhudia vitu mbalimbali vilivyokuwa vikiendelea, hotuba za kisiasa, lakini pia burudani, mziki fulani hivyo mwambao, unajua Zenji ndo vitu vyao.
Yeah.
Kwa hiyo mziki fulani, vibao kata fulani, mzee wangu.
Hatari sana. Hatari. Kuna vitu ambavyo of course Bongo yani huku bara vipo, lakini tunavipata Zanzibar peke yake.
Yani bara design kama hawavizingatiwi, lakini Zenji kule kwa kitu.
Umeona bana. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma.
Mambo yalikuwa ni mengi mzee wangu.
Lakini pia mshikaji wetu ambaye anacheki this time around sio mbaya kama tukipita kwanza na Kizimkazi tukaangalia zile show ambazo zilihusika mule ndani au vipi.
Unajua?
Lakini pia tukajua ni msanii gani alifanya poa zaidi au ni msanii gani it's like kama alionekana kama kazingua hivi, kwa sababu sio watu wote huwa wanafanya poa kwa wakati huo huo, si ndio?
Yeah, for sure.
Mambo yanakuwa yanaenda kama hivyo.
Believe that.
Bana, performances zilikuwa za kizazi za kutosha kabisa. Lakini kwa wale mchizi ambaye anatucheki this time around tumsanue tu kwamba Kizimkazi ni tamasha ambalo lilikuwa linafanyika kule Zanzibar na lilichukua siku kadhaa hivi. Umeona bana, lakini tunaambia ile tamasha lilianza 2015, si ndio?
Yes.
2015, kipindi ambacho Mama Kizimkazi anatoka kule Zanzibar, au sio bana, anakuja bara, maana yake Tanzania, kwa ajili ya kuwa mgombea mwenza kwa marehemu Dr.
Kama mgombea mwenza sasa. Unajua.
John Pombe Joseph Magufuli, si ndio? Tunaambiwa mama anaishi maeneo yanaitwa Kizimkazi. Hilo ndo lilikuwa jimbo ambalo it's like alikuwa anaishi pale. Kwa hiyo kile ambacho kimeweza kuonekana siku ya weekend nzima, au sio bana, ni kutokana na Mama Kizimkazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bana, shout out sana kwa bi mkubwa kwa sababu vitu vingi sana vimeweza kufanyika. Lakini kitu ambacho nimekipenda pia, wasanii wameweza kukutanishwa kwa pamoja. Unajua hatukuwaona tu wasanii wanaoimba muziki, lakini tuliona ma DJs, tuliona watu ambao wanafanya comedy, umeona bana, tuliona waigizaji, ma influencer kama kina Doto Magari walihusika pia kule ndani.
Yes, watu tofauti tofauti, waigizaji. Bana, Doto Magari alikuwa mashavu.
Kina Mwijaku, tulimuona Doto alipiga picha na mama.
Alipiga picha na mama bana.
Unaambiwa mtu si nyau.
Mtu si yenyewe. Wema Akiba.
Wema Akiba asiyefaa kafaa. Tulimuona Doto Magari, lakini pia tulimuona DJ. Umeona bana, Ali B alikuwa kule ndani.
DJ Ali B, yes.
Sasa sijui alicheza na mambo yake kama kawaida, sio?
Yeah, yes, nakumbuka Ali B ndo alikuwa anamchapia kwa sababu walikuwa wanapanda mapresenter tofauti tofauti.
Yeah.
And of course baada ya mapresenter kukiamsha, ilikuwa inafuatia zamu ya DJ. And of course DJ Ali B amekimikisha kinoma.
DJs aliweza kuhusika mule ndani kama kawaida.
Alichapa mziki mwingi mzee wangu. Ilikuwa vibe, si unajua Asumani yana dogo bana.
Asumani anakwambia hatari sana. Asumani anakwambia mimi sijasoma lakini nakubalika.
Lakini tukutane kazini.
Tunaweza kuona the way ambavyo of course ile tamasha liliweza kuonyesha appreciation kwa watu tofauti tofauti, kwa wasanii. Umeona bana, watu waweza kuvimba. Lakini pia tuna video ambayo mimi natamani mchizi anatake this time around akaangalia kwanza ile video the way ambavyo wasanii like kama walikuwa wanaondoka hivi wanarudi, alafu tutakuja kukusanua zile performance zote pamoja na wale watu ambao waliweza kuhusika ndani ya tamasha kubwa sana la Kizimkazi pale visiwani Zanzibar.
Okay.
Yapelekwe kama mzigo.
Asante mama Kizimkazi,
Bana, Kizimkazi tumeenjoy, sasa hivi tunaondoka.
kwa kweli.
Kuna watu wamechoka wanabebwa kama mizigo sasa hivi. Yaani ni mzigo kwa kweli.
Hapo hata ukimsukuma mwenyewe aende. Inabidi muwe wawili.
Mbona alikati kona?
Oa, mkalipindua oa, acheni ujinga.
Alikati kona.
Acheni.
Kona iko huku mbele kaka, iko huku.
Ah, kona ni huko.
Ah, sasa huku utakuwa reverse. Kona eti haiendi.
Bana, Mama Kizimkazi.
Nashukuru kweli, hatuamini tunarudi kwenye maisha yetu ya kawaida.
Haikuwa rahisi.
Ilikuwa tamu sana hii.
Tunaenda kupambana na Uber wakati tulikuwa tunaendesha vigari vya hotelini. Asanteni sana.
Bana, Zanzibar tumeenjoy. Tumeenjoy Kizimkazi.
Huu ni mzigo inabidi ushushwe hapo. Kwenye mizigo mingine.
Hebu mweke kwenye mizigo hapo. Tajiri, mweke kwenye mizigo hapo.
Hili gari la mizigo ndio lake.
Ndugu comedian ambao mpo Dar es Salaam, wawakilishi wenu mimi na Explorer tayari tunarudi Dar es Salaam. Nitawaita kwenye kikao ili niwaeleze namna ya kuhitajika ili muitwe.
Tumemsikia Ndaro Jeshi Kikofia
Bana Ndaro design kama anavimba, anamwambia atawaitishia kikao.
ataitishia kikao, anasema kwamba kati ya macomedians wote ambao wanafanya poa kinoma noma this time, labda kutoka zile sehemu tofauti tofauti, yeye na TX Dula pekee yao ndio waliweza kuwakilisha comedians wengine kwenye tamasha la Kizimkazi. Umeona bana?
Ni kama respect fulani.
Respect fulani. Tumemwona pia Mina Ali, mmoja kati ya mtangazaji ambaye amekichafua kinoma kwenye game ya utangazaji, lakini tuliweza kuwaona watu kama kina Bidazen, umeona bana, Watu kama yani of course watu walikuwa ni wengi, presenters ni wengi sana.
Yes. Yes. Presenters wengi, unajua kina Mwijaku, Mwijaku pia ni presenter kwa hivyo, lakini pia kituo chake cha kazi walikuwepo presenters kibao,
Mwijaku naye ni presenter pia, umeona pia walikuwepo kule kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa, si ndio?
kila kitu kinaenda sawa. Yep.
Yaani tuliona watu wengi of course, na tumeweza kuona the way ambavyo wasanii wamejisikia vizuri baada ya kuheshimishwa. Umeona walivyokuwa wanaondoka hapo, it's like kama wanatamani sasa wasiondoke Zanzibar, waendelee kubaki according to ile vibe ambalo lilikuwepo mule ndani. Umeona bana?
Yeah, for sure.
Shout out sana kwa wasanii wote ambao waliweza kuhusika, lakini tuliweza kuona performance tofauti tofauti. Kilango mzee wangu tumeweza kuona the way ambavyo wasanii walishona pia mule ndani. Tuliweza kumuona Rayvanny Chui the way ambavyo aliweza kufanya performance.
Bana Chui bana. Unajua Chui sasa ifike mahali bana huyu jamaa. Kwa sababu unajua ameperform mara mbili.
Ameperform mara mbili.
Jana alipiga show moja ya mchana, alafu kuna nyingine sasa ile ya usiku.
Kama sound check fulani hivi. Ya usiku ndio ilikuwa ni hatari zaidi.
Unajua zile usiku ndio ilikuwa balaa mzee wangu.
Creativity za kutosha.
Haya bana. Design kama Vanny Boy mimi naona tu kwenye haya masuala ya creativity, hebu wapewe kwanza heshima yake.
Tumpe maua yake, tumwachie.
Kwenye tuzo pale za Tanzania Music Awards wanatakiwa waongeze kipengele cha mtu creative kwenye jukwaa.
Msanii ambaye ni very creative kwenye majukwaa. Yeah.
Yes, and of course mimi nadhani Rayvanny anaweza akachukua hiyo title kwa sababu the way ambavyo anakinukisha na anavyofanya sio poa mzee wangu.
Of course Rayvanny ameendelea kufanya poa, lakini pia huyu jamaa anaga dogo. Yaani hata kama show unaweza kuiona kama Kizimkazi watu wanachukulia poa, lakini jamaa ameweza kutengeneza idea ambayo imeweza kuwa very creative kwa show zote ambazo zilifanyika kwa siku nzima ya jana, juzi, Kizimkazi ikiwa inaendelea. Kwa hiyo ni show fulani ambayo ilikuwa ni show fulani ya tofauti kinoma noma.
Yes, tofauti na artist wengine.
Na jamaa mi the way kitu ambacho nilikipenda, it's like aliingia kama si unamuona the way alivyokuwa amedress na nini, lakini alikaa hakutaka kusimama, watu wakaanza kuimba wenyewe, just imagine.
Bana design kama chips nyingi, yani kelele zote mzee.
Hatari, mambo ni ya kutosha, watoto ndo wanachanganyikiwa, chui nini, si unajua zile.
Bana Rayvanny.
Lakini mambo yakaanza kwenda fresh. Performance nyingine ambayo tuliweza kuiona ya msanii Mbosso.
Mbosso Khan.
Mbossokhan, unaona bana.
Mshederi.
Kama kawaida, mzee Sele.
Bana Sele huyo ana balaa lake.
Jamaa anakuambia Forodhani paje, hatari. Anakuambia kama unampenda Sele, twende mikono juu. Of course ni ngoma ambayo anaingia nayo sana kwenye show tofauti tofauti ambazo anazifanya.
Almost kwenye event zote za hapa karibuni, yes.
Of course tulimuona kwenye shows tofauti tofauti Kenya, alivyoenda wapi, yani sehemu nyingi tofauti tofauti ambazo anazifanya huwa anaanza na Sele na inaitika. Kwa hiyo ni msanii ambaye pia anaonekana ngoma zake ambazo anazitengeneza bado zimeendelea kupendwa sana na mashabiki na kila kitu kikiweza kwenda fresh kabisa.
Na sio pia tu kwamba track imependwa na mashabiki, lakini hata wewe mwenyewe tu unajua ukisikiliza sema bana hii ni show kali, alafu the way ambavyo wana introduce pale jukwani bana, ukisikia tu we Selemani we Sele, yani wewe mwenyewe unapata ile vibe ya kuitikia, unajua kuna namna fulani hivi ambayo
Of course ina vibe la kutosha. Yeah. Sele atakagi utani. Sure. Kuna vile hata msanii anapoperform tu anakushawishi na wewe uweze kuitikia kile kitu ambacho anakifanya. Umeona bana?
umeona, yes, kwa sababu track inakuruhusu kuitikia pia, lakini kwa Rayvanny track ya hata mwanzo mwisho unajua
Yeah, of course. Rayvanny amekaa hatumii nguvu yani. Huwa jana yani alikaa tu watu wanaimba wenyewe.
kwanza alichungulia tu kwanza, unajua
Watu wakaitika babu, ndio wasema chips zile zilikuwa nyingi ongo.
chips za kutosha, yani kama zinakaangwa hivi
Mafuta kwenye mafuta zile ambazo zinaruka na nini.
zinakuwa zinalia, unajua.
So mbaya, lakini tuliweza kuona performance za watoto wazuri, maana yake nazungumzia wasanii wa kike.
Yes, female artist
Tuliweza kumuona mtu kama Zuchu, umeona bana eh.
Zuchu Zuhura,
Lakini aliweza kuperform, kuna ngoma ambayo aliperform akasema kwamba ni ujumbe kwa bi mkubwa pia. Aliweza kuperform ngoma yake ya Naringa, umeona eh.
Naringa akamwombea dua pia, unajua
Akamwambia dua bi mkubwa. Na si unajua tena mama wa nyumbani. Kwa hiyo vitu viliweza kukaa poa kinoma noma na iliweza kufanyika poa. Lakini tuliweza kumuona Nandy pia, African Princess, mmoja kati ya mwanadada ambaye pia naye anapambana, anahakikisha kwamba muziki wa Tanzania unaendelea kufika mbali, si ndio?
African Princess alichapa,
Naye aliweza kupiga show yake.
alipiga show yake, alafu kuna sehemu fulani hivi sasa alikuwa anapiga goma la Dumi ambayo alimshirikisha Belnenga.
Akasema ni chane.
Kuna sehemu akasema ni chane, unajua zile. Alafu vibe linamwambia chana.
Hatari. Chana.
Design kama akapita na verse ya Billnass ikawa kinoma noma, yani ikawa hatari sana.
Kapita na verse ya baba mtu fresh nini. Mambo yakaweza kwenda poa. Bana, so mbaya, hizo ni performance chache ambazo of course tumeona tuzisogeze, lakini performance zilikuwa za kinyamo, hizi zilikuwa nyingi sana.
Yeah.
Tukisema kupitia the infotainment tukusogezee zote hizo, maana yake tunaweza tukachukua time nzima, alafu it's like kama kuna vitu ambavyo hatutakusogezea kupitia show kubwa ya burudani. Lakini kitu ambacho pia nimeweza kukiona kupitia Kizimkazi, tumeweza kuona ile link ya wasanii.
Okay.
As I told you kwamba kwenye Kizimkazi bana, sio kwamba walikuwa wasanii tu wa muziki, tuliweza kuona wasanii wa muziki wanaoimba muziki wa Bongo Flava, tuliweza kuona wasanii ambao wanaigiza pia, si ndio? Tuliweza kuona pia ma DJs, umeona bana eh? Lakini pia tuliweza kuona wachekeshaji, ma content creator, ma influencer kama kina Doto Magari kama tulivyozungumza, na watu wengi sana ambao waliweza kushiriki mle ndani. Sasa nikajaribu kuwaza nikasema Inawezekana hii itakuwa ilikuwa tricky pia kuhakikisha kwamba inawalinki wasanii wanakuwa na umoja, alafu it's like kama wanakuwa hawana yale mambo ya kutengana na vitu vingine vinavyofanana na hivyo, si ndio mzee wangu? Au inakuwaje?
Yes, of course. Of course tunaweza tukaisema kama ni channel fulani ambayo imewekwa kwa ajili ya kuwakutanisha wasanii, lakini pia sio wasanii, tuna wadau mbalimbali.
Kutanisha wasanii pia, wadau wa sanaa kwa ujumla.
Wadau mbalimbali kwa sababu kwenye hiyo event ameenda Mbosso Khan, lakini kuna watu tofauti tofauti walikuwepo pale, labda ni watu wanaohusika na ni ma video director ambao wanachipukia, unajua zile. Yes, kwa hiyo inakuwa ni shavu kwao kuweza kupata chance ya kukutana na artist wakubwa kwa ajili ya kuapproach, kufanya nao kazi, kuzungumza nao, kuchukua experience za hapa na pale.
Kuzungumza nao. Yeah.
Lakini pia kwa waigizaji pia, unajua kuna namna fulani hivi kama mkikutana sehemu zile, yani kuna vibe fulani, unajua kwa wasanii wenyewe akikutana studio, vibe yao inakuwa ni mdundo alafu na kulink.
Yeah. Inakuwa mdundo na kulink ya
Sasa masuperstar wengi tumeona vichwa vingi, tumeona kama Gabo, tumemwona Irene Paul, ni watu wakubwa, ma producer.
kwenye film wanafanya poa.
Wanaweza wakakaa wakawaza bana, mimi sasa hivi nina series yangu fulani nakimbiza, lakini kuna namna fulani nafikiria hivi, hatuwezi tukafanya kitu fulani kwa pamoja, unajua inakuwa kama link fulani, lakini pia kuwainulia na nafasi zao pia, kwa sababu mimi nimemwona Ndaro yupo Kizimkazi.
Tunakutana tunafanyaje? Yeah, sure. Yeah, sure.
Kwa hiyo maana yake hata nikitaka kumpa tangazo langu, maana yake najua itakuwa sio kitoto, maana yake nitakuwa nijipange, kwa sababu kama imewapa hadhi fulani, unajua.
Unakuwa ujipange. Kwa sababu sio watu walienda pale sio kwamba wameenda kinyonge mzee. Kuna zile invitation ambazo huwa zinatoka bana kilango labda fulani na fulani mtakuja kwenye tamasha la Kizimkazi.
Mtakuja kwenye tamasha.
Kuna wale wengine ndio itakuwa labda wameenda it's like poa, ngoja nika have fun na nini. Lakini kuna invitation ambazo zinakuwa ni special sana sana kwa wale wasanii ambao tumewaona. Kwa sababu wasingekuwa wamepewa special invitation wasingekuwa wanashukuru kiasi kile. Yaani it's like the way ambavyo unaona ile the way ambavyo inaonekana unajua kabisa, oh mwanangu, hapa kuna namna fulani hivi ambazo zilifanyika kwa ajili ya wasanii wote kuweza kuhusika na vitu vingine vyote vikaweza kuwa hivyo. Lakini tamasha la Kizimkazi pia lina tofauti na matamasha mengine. Unajua tunaonaga Fiesta, labda tunaweza kuona kama matamasha kama ya kina Nandy Festival, umeona? Lakini ile tamasha it's like kama limechukua, yani kwenye issue nzima ya sanaa sasa tunazungumzia. Maana yake hapo wasanii ambao wanatokea kule Zanzibar pia wanaweza wakakutana na washikaji ambao wanatokea bara wakaweza kulink pia, kwa sababu Zanzibar kuna watu wanafanya film pia.
Yes, Zanzibar, yeah, wapo wanafanya film.
Nakutana vipi na mtu kama Gabo, nakutana vipi na mtu kama hao ambao tumewazungumza, kina nani, kina Irene Paul, nakutana vipi na mtu kama rayvanny, moja kati ya kina Wema Sepetu, kina Irene Uwoya, nakutana vipi, si ndio?
Irene Paul, yes. Wema Sepetu pia, unajua Steve Nyerere.
Wale ndio viongozi kabisa. Kwa hiyo kuna utofauti wa ile tamasha na matamasha mengine kwa sababu wamekutana watu tofauti tofauti, si ndio?
Yeah.
Tunaweza kumuona Chalamila jana anacheza singeli pale, umeona bana.
Yes, Chalamila alikuwa anacheza singeli na Dulla Makabila.
Namuona Dulla Makabila kamleta Chalamila, kamleta na mkurugenzi nani Dr.
Dr. Mapana.
Kedmon Mapana wako pale wanacheza singeli. Kwa hiyo it's like watu wanasahau shida, umeona bana.
Unajua.
Tunajua kwamba Tanzania na bara sisi ni kitu kimoja. Watu wanaendelea kula burudani according to kile kitu ambacho kilikuwa kimeandaliwa na vitu vingine vyote vinaweza kukaa fresh kabisa. Mimi nimetamani sana haya matamasha yangekuwa bado, yani it's like yanafanyika hata kwa mwaka mara mbili.
Believe that. Yawe mengi mengi.
Yawe mengi mengi, mengine uhakika.
Tuchape na ya Kikwete Msoga. Msoga Festival.
Kama unaikumbuka.
Ya Kikwete naikumbuka. Inakuwa ni birthday yake.
Siku ya birthday yake I think kama sikosei anaandaa vitu fulani.
Sikia birthday yake wanachapa. Niliona ya mwaka jana alikuwepo Alikiba. Yes. And of course hatujazungumzia show ya King. Bana, King ni mmoja kati ya watu ambao wamechapa sana show.
Kiba. Tutaka tusahau, tungekuwa tunafanya dhambi sana.
Unajua? King amepiga bonge moja la show, of course. Amepiga live yake pale imetulia sana.
Safi kabisa.
Kiroho safi kabisa, ameichapa utu.
Utu ilipigwa pale ikawa utu na utulivu kweli.
Kaichapa mnyama. Unajua?
Hatari.
Pakawa pametulia kabisa.
Lakini pia kuna kitu aliweza kumwomba mama pale akasema kwamba kuna it's like kama kuna kitu anakifungua kupitia media yake ambayo ameanzisha this time around. It's like team fulani hivi, it's kama ya mazoezi hivi.
Yes.
Aliweza kuzungumza na kuweza kumpa Mheshimiwa Rais kadi kwa ajili ya kuminvite kwenye kile kitu ambacho anatamani yeye na timu yake ya media waweze kukifanya. Kwa hiyo tunaona out of kwamba wasanii waliweza ku have fun, walikutana, walilink, lakini pia kuna namna fulani ambavyo wameweza kukutana na Mheshimiwa Rais na kumpa harakati fulani.
Imekuwa kama connection. Yes,
Tulimwona Dulla Makabila aliomba kwamba sasa hivi asiitwe Dulla Makabila.
asiitwe Dulla Makabila. Aitwe nani?
Ni msanii ambaye yani it's like yuko vizuri sana kwenye performances za hizi issue official kwa ajili ya serikali na nini. So mbaya. Kama kuna mchizi ambaye hajaifuatilia Kizimkazi bana, unaweza ukaifuatilia pia kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia sisi tutakusogezea baadhi ya zile issue ambazo ziliweza kuhappen kupitia tamasha kubwa sana la Kizimkazi ambalo lilifanyika maeneo ya Zanzibar, si ndio? Washikaji waliweza ku have fun kinoma noma, wakaendelea kuenjoy kile kitu ambacho kinaendelea kufanyika. Tumeweza kuona performance kali sana za wasanii wetu wa Tanzania, lakini pia from Zanzibar Hatujaona sana, lakini kikubwa Zanzibar na bara of course ni Tanzania yote kwa ujumla. Kwa hiyo shout out sana kwa wasanii wote ambao waliweza kuhusika, lakini pia shout out sana kwa Mheshimiwa Rais, si ndio? Lazima tumpe maua yake kwa sababu yeye ndo source ya kile kitu ambacho kiliweza kufanyika kupitia Kizimkazi.
Yes, of course ni kitu kikubwa sana, yes. Unasema Kizimkazi imeitika.
Imeitika mzee. Zanzibar ya vitu unaambiwa shughuli zote zilikuwa zimesimama yani.
Shughuli zilisimama, yes.
Shughuli zilikuwa Kizimkazi pale kwa bi mkubwa ambapo aliweza kutokea, si ndio?
Yep.